Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na walioolewa, unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao, beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari, maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwe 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 kwe. We mama fulani njaa, ndo nimekazana. Ujue huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva? Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya. Beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Nafungua kichwa chako. Ugomvi mwingine mnaogombana kwenye ndoa yenu, shetani hayupo, ni mazingira aliyokulia kila mmoja yako tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo shetani amechezea, ni hapo kwenye ndoa.